Lakini nikupe siri ya kufanikiwa, ndugu yangu. Unavyoimba hapa utaimba mara 7 zaidi ukijifunza kushuka.
Apewe sifa. Basi leo tunaye mgeni wetu ambaye tulimtarajia wiki nzima, sasa leo amefika. Basi kwa heshima na taadhima kabisa atakuja mahali hapa, atajitambulisha ametoka wapi, ni nani. Bwana asifiwe. Hapa ni nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Hapa ni kwa wajukuu zake. Kwa hiyo awe huru kabisa. Roho wa Bwana mtumie kwa viwango vya juu, wala asihofu. Hapa ni nyumbani. Huyu niseme kidogo, mama yake ni mama yake na Bishop Deo. Hebu Bishop Deo, wengine hawamfahamu, hebu inua mkono juu akuone. Sasa atakaye kuja mahali hapa kuhudumu, huyo ni mama yake mzazi kabisa. Amemnyonyesha, amemchukua mimba miezi 9. Mimi nilifikiri ni mzee, kumbe bado kabisa ni kijana, binti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua aliyeko ndani ya Yesu huwazeeki. Aliyeko ndani ya Yesu anakuwa mpya siku hadi siku, maana ana faida kwa Mungu. Sema amina. Kwani azeeka anaenda wapi? Bado Bwana anamtumia. Baada ya kuzeeka anarudi nyuma, anakuwa kijana. Hapa ameruka sifa mpaka nimeshangaa. Ndiye yeye. Jamani, mama karibu sana, nisongee mengi na Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana. Amina.
Haleluya. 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 Leo ni uzao wangu wa 5. Ni mziwanda wangu kati ya watoto watano, Moses, Shadraka, Catherine, Dickson. Yule malizieni wenyewe. Haleluya. Nimetaja wanne, yule malizieni wenyewe. Kama alivyosema pastor, siri ni wokovu. Siri ni wokovu. Sina siri nyingine. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, kuna kitu ambacho baba nashindana nacho huku ndani. Yaani nashindana nacho mpaka natoka nje kwamba kiniachie. Kiniachie nisikiseme hapa. Yaani nashindana nacho lakini nakuta nakamatwa rudi. Mimi ni mwanafunzi wa Calvary Hill Bible College pale Keko. Ninasoma pale. Lakini mimi ni mkurugenzi wa UGR. Kisikia vijana kina Bishop wanasema tunapeleka injili huko huko huko. Mimi ya watoto ndio na kwa msaada wa Yesu tunawaambia twendeni. Kijana unavoruka hivyo kule kwa Wamasai kuna watu watashangaa, wapelekee neno. Lakini kuna mafuta katika hii madhabahu.
Hicho ndio nilitaka niseme. Hii madhabahu ina mafuta. Hii madhabahu ina nguvu. Hii madhabahu ina upako. Kijana, ukizubaa hapa sio tatizo madhabahu, tatizo ni wewe. Sio tatizo Mungu wa huyu baba, tatizo ni wewe. Nimejikuta mahali hapa nikiingia ninachemka upako mpaka nasema hivi ni nini kinatoka? Nitakufundisha na kukuhubiria pia, lakini nikupe siri ya kufanikiwa. Ndugu yangu, unavyoimba hapa utaimba mara 7 zaidi ukijifunza kushuka kwa watumishi wa Mungu. Naweza nikwambie kwamba kati ya watu wanaofikia watu wengi, Wahabeshi, Wakuria, Wanyisanzu, watu ambao tunaongea kwa kufanyiana, mimi nimeshawafikia. Hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, hawajui chochote, na mimi sijui kikwao. Inabidi niwaambie, yaani huyo huko atakuweka huru. Sasa Roho Mtakatifu analihuisha lile neno, linaenda linaingia moja kwa moja kwenye mioyo yao, kwamba tumeambiwa kuna mwanaume anakaa huko asiyeshindwa na kitu chochote, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo wa kubadilisha. Unashangaa uliongea kwa mafumbo namna hiyo, mtu anainua mikono anakuja na sarenda kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nini ninaenda mbali namna hiyo? Sio kwamba mimi nina upako kuliko watu wote, sio kuwa mimi ni msomi kuliko watu wote. Nimejifunza kunyenyekea chini ya mafuta nayojua ni sahihi. Nina kanuni moja ya kutokuguswa kichwa changu. Ukiona nashuka naguswa kichwa, jua huyo mtu respect. Ana mafuta ya mbinguni, ana upako wa mbinguni, ana nguvu za mbinguni. Wanangu mliokuja hapa, Mama Hansi Deo na wengineo, kaeni kwa kutulia, maana hili ni lango la makimbilio. Mchungaji, lango la makimbilio, watakuja wengi, na hii ni Jumapili ya kwanza ya kuachilia makundi na makundi watakimbilia hapa na Yesu atawafungua, maana Baba amejua kushuka. Mna mchungaji mnyenyekevu mpaka namuogopa. Nimemwambia Deo, namuogopa mchungaji wako, ni mnyenyekevu aliyopitiliza, tofauti na wachungaji wengine wakifikia tu kama Pendo wanataka mabodyguard. Akiingia mahali atingishike namna hii, alafu akwambie yo, unajua mimi ni nani? Hakuna mbinguni cha mimi ni nani, wewe ni mtu tu. Wewe ni mtu tu, Yesu ndio Bwana wa wote. Haleluya. Injili kamili huwa na matokeo sahihi. Tumesikia habari za injili, watu wanahubiri, waimbaji wa gospel wanahubiri, lakini hii injili ni nini? Mimi wakati namuomba Mungu anipe ufunuo sahihi wa injili, injili ni nini? Leo kila anayeamka mimi ni mhubiri, kila anayetokea mimi ni mhubiri, wanatokea mimi ni mwimbaji, wanatokea mimi ni nabii. Kwani injili ni nini? Lazima injili kamili inapohubiriwa kwa usahihi wa Roho Mtakatifu inaleta matokeo kamili. Mahali palipo na injili kamili, pepo hakai. Mahali palipo na injili kamili, wagonjwa hawakai. Maana injili ni sawa na uji unaochemka mbele ya inzi wa kipindupindu. Shetani ni inzi wa kipindupindu, akikuwa kwenye sufuria la uji anaungua, virusi vinaungua. Ndivyo ilivyo injili kamili. Lazima ufike mahali ukae chini uangalie injili inayohubiriwa ni sahihi au la. Rumi 1:6. Wasomi wa Biblia nendeni hapo haraka. Wasomaji wa Biblia.
Rumi 1:6. Haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Kwa maana sionei haya injili. Soma kwa vituo. Kwa maana sionei aibu injili. Lakini Zimetokea. Power. Power. No, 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 no. Sisemi hizo. Hizo ni mazingaombwe, hata mimi kule shuleni tulikuwa tunayafanya. Mtu anakatwa kichwa, anawekewa kichwa baadaye, tuliosoma shule ya msingi. Hayo ni mazingaombwe. Lakini wokovu ninayekuambia unaanzia ndani ya kilindi cha moyo. Unakuwa na badiliko la kweli. Kama ulikuwa mlevi, kiu ya ulevi inaondoka. Kama ulikuwa mwizi, kiu ya wizi inaondoka. Kama ulikuwa unavuta sigara, kiu ya sigara inaondoka. Hiyo ndio injili kamili Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Tutaona baadaye badiliko litaendelea wakati unasikiliza injili. Nikapita pale Buguruni na mwanangu Solomoni. Nikamwambia Solomoni, hawa vijana wana mama zao. Akaniambia wana mama zao. Akaniambia ndio mama, huku utashangaa sana. Kijana anakwenda namna ile, anakwenda namna ile. Shetani amekamata ule utu wake wa ndani, amemtwika madawa. Lakini huyu kijana akikutana na injili sahihi, madawa ya kulevya anatupa chini. Sigara anatupa chini, wizi anatupa chini, maana akakutana na Yesu sahihi. Haleluya, haleluya. Ndio maana nilipoingia hapa nikaangalia kushoto na kulia, nikaona watu wote hawa wameokoka, nikaendelea semena ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu kuna kisima cha bubujiko la Roho Mtakatifu. Pastor, ukiona unachukua kijana unamwambia tukashuhudie, anajishikashika shati, baba gonga tena msumari. Injili haijaingia ndani yake. Ikiingia ndani yake atavua shati, atasema nisikilizeni ninyi watu wa Dar es Salaam, nanyi mkao kwenye viunga vya Bwana, mahali hapa yuko Mungu na kanisa litainuka. Haleluya. Anasema iletayo wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myunani kwanza na Myahudi pia. Leo nimeunganishwa na ndugu zangu Waha. Kwa nini nimeunganishwa na ndugu zangu Waha? Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Tumeunganishwa. Leo nasema huyu ni baba yangu, lakini kwa kawaida sina hata undugu naye, Mpare na Muha wapi na wapi, lakini damu iliyomwagika Kalvari, damu iliyotupatanisha leo imetuleta pamoja, watu wa kabila zote, watu wa jinsia zote, imetupatanisha. Ndugu zangu kule Malawi, Kenya, Uganda, Mozambiki, Botswana, leo niko kanisa la CPC. Mahali hapa ninahubiri Injili kwa mchungaji aliye sahihi sana. Usisahau nikwambia, kundi la UGR halifungamani na dini. Mahali popote penye injili kamili ninaingia pale na namsema Yesu wa kweli. Utakutana na moto usio kawaida, moto utakao kubadilisha. Haleluya! Wanaotuangalia kupitia mitandao yetu na wapungia, niko kazini Baba. Unajua injili ya kweli lazima ilete matokeo Bwana. Hivi hivi hivi, mchungaji, nashangaa Nashangaa, yaani nakosa kushangaa, alafu nashangaa tena. Mtu ni mwana praise and worship, alafu ati unakaa kumzuia ati usizini. Why? Kama injili imeingia ndani yako, baba hapati shida kusema usizini Bwana. Baba atalala fofofo, maana kile kilichoingia ndani yako kinakwambia acha. Baba hatapata shida kukwambia mwanangu, acha kujichanganya na bakuli. Unajua huyu mzee mnamtwisha shida, wanamtwisha mzigo huyu mzee. Njoo, njoo Solomoni mwanangu, njoo. Sasa si ni uji tumwabudu Mungu, siji leo nimetuma nkoroge uji. Kwani ndio injili ulionitia Yesu mimi mkubwa hivi na usomi wangu iti nini hiki? Mama fulani, njoo Yesu anakupenda. Atapenda wangapi mchungaji? Bwana acha hizo. Lakini kwa kuwa ndani ninachamka wingu la Roho Mtakatifu, akija aisee kule, wewe ndio unayetumikia watu hutumikiwe. Akija namshika Baba, kwa jina la Yesu ninang'oa hiyo roho ya jeuri na kiburi ndani yake.
Yesu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu injili lazima iwe na matokeo. Kwa sababu injili lazima ikubadilishe. Ukisikia na kuelewa, sina mashaka na injili ya hapa.
Amen.
Ibrania 4:12. Sina mashaka na injili ya hapa. Injili ni neno lenye uzima. Unajua injili ni kama mtoto mdogo. Umeona eh? Mtoto anayekaa. 4:12 Ibrania. Mtoto anayekaa ukimweka hapa hivi, kama yule mtoto ana uhai atafanyaje jamani?
Atakuwa.
Mtamkuta anatambaa, si ndio? Utajua mtoto anakuwa. Kama anatambaa utamkuta ameshika mahali anasimama, anatembea. Unajua mtoto amefanya nini? Amekuwa. Siku mbili anakuambia naomba kindro mtoto nikalete maji. Huyu mtoto amekuwa. Siku mbili anakuambia, baba usinitanie, naomba nisimame niimbishe. Anaimbisha siku mbili tatu, unamwona kwenye kona za Buguruni, baba unapita huko kwenye daladala, unaona mtoto anachemka mafuta ya nguvu za Mungu, kwa sababu anakuwa, kuna uhai ndani yao.
Amen.
Ashukuriwe Yesu, hili kanisa halina zaidi ya miaka miwili. Lakini nataka nikuambie baba, mpaka unaingia miaka miwili watu hawa watakuwa jeshi kubwa. Twende.
Amen. Ibrania 4:12 neno linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga.
Naam. Acha hapo. Subiri. Anasema maana neno la Mungu li hai, lina uhai, lakini si uhai tu, lina ukali kuliko upanga wao kote kuwili. Unajua kwa nini ukimwombea mtu tayari anaumia, anajisikia kuumia? Kwani kuna kitu ulichomfanya yule mtu? Kwa nini anapiga makelele? Kapigwa na nani? Lile neno likiingia ndani yake linakatakata kule ndani, linayeyusha yeyusha kule ndani, anajisikia kuumia, anajisikia kuteseka, halafu ule uhai unaingia. Yesu anasema mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake, nitakaa naye.
Amen.
Fungua moyo vizuri, ndugu yangu, Yesu aingie huko ndani yako, afanye makao akutengeneze. Ndugu yangu uliyeokoka leo, baba huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa mafuta hii madhabahu, siku ikitokea nimerudi tena, ameshika maiki, kwa sababu kuna uhai ndani ya hili kanisa.
Amen. Amina.
Kuna uhai mahali hapa. Sio madhabahu iliyokufa hii, sio madhabahu isiyosikia, sio madhabahu ya Dagoni, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Endelea kusoma hapo mama.
Amen.
Msomi, endelea.
Amina. Anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Kuwili. Ningehubiri neno kwa Wamasai wale wana sime. Sime ikifanya sha inakata, ikirudi hivi sha inakata, inakata kote kuwili. Neno la Mungu haliangalii cheo chako Bwana.
Yes.
Neno la Mungu haliangalii umeokoka miaka mingapi Bwana.
Amina.
Neno la Mungu haliangalii mhubiri kama Pendo. Shetani asivyo na adabu, ukiacha mwanya tu anaingia, maana yeye hana ustaarabu, hataki kugonga, akiona kaufa kama hako anaingia. Lakini hili neno sasa ukiliruhusu ndani ya moyo wako litachanja chanja, litachanja chanja. Kwa nini unajiuliza moyoni, nitaachaje hii tabia? Hilo sio swali lako, hilo swali mwachie Yesu.
Amen.
Kwa nini hapo ulipo unajiuliza biashara yangu nimechanganya na kitu? Sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Yesu. Kwa nini unajiuliza huyu mhubiri anachokizungumza inakuwaje? Sio kazi yako, sio kazi yako. Usijiulize kwamba utaachaje hayo maisha. Neno la Mungu ni upanga. Natoa ushuhuda ambao sio mzuri sana. Mwanamke mmoja aliolewa na askari. Na nani? Na askari. Askari wakapelekwa vitani, wakaenda kupigana huko, wakapigana huko miaka ya kutosha. Yule mama akaolewa. Yule mama akafanyaje?
Aolewe.
Akaolewa. Huyu mama alikuwa na akili. Alikuwa na nini? Akili.
Baadaye utajua kwa nini alikuwa na akili. Anajua mwanaume wangu ni jembe, hapigwi na mtu awaye yoyote. Sasa bahati nzuri wale maskari wanarudishwa kwao. Baba anafika anaangalia kile kijiji, anasema nyumba yangu ni ile, wacha niende nikagonge. Anagonga mlango, mlango umefungwa kwa ndani. Baba kwa akili akajua tu hapa, kwa Kiswahili cha watoto wa sasa wanasema imekula kwangu. Lakini mama alikuwa na akili. Hebu njoo Solomoni, kile alichokifanya yule mama alikuwa na akili timamu, maana si anajua nani anamuweza mume wangu. Weka hapa, ni mfano mzuri. Yule mama alichokifanya, alifungua ule mlango pa, ile anafungua akamsukumia mume wake ndani, yeye akatoka nje akakaa nje. Anasema huko ndani utajuana mwenyewe, pigwa maana ulivamia ndoa yangu. Haleluya! Wewe usijali, shetani kakaa kwako muda mrefu, usiogope. Mwanaume Yesu akija, fungua mlango wewe,
Amen.
usikilizie hizo ngumi hapo ndani. Hapo akitoka akikimbia, njoo mwambie mume wangu, wao nisamehe. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuhurumia. Yesu anakupenda, anakuhurumia. Kuna mtu hapa anasema bwana, hii ni injili baba wako ambayo inawahusu. Haleluya! Fungua tu huo mlango. Sikiliza mama, neno la Mungu ni upanga uwao kote kuwili, lazima utaleta badiliko na matokeo. Ndugu zako wataokoka ukisimama na Yesu. Wazazi wako watakombolewa ukisimama. Ukijikana kwa Yesu, ndugu zako wataokoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Injili kamili inatupilia mbali dhambi.
Amen.
Injili kamili inatupilia mbali dhambi.
Amen.
Injili kamili inatupilia mbali anasa.
Amen.
Kijana hatajiona kama kijana akiwa na injili kamili.
Amen.
Tasikia Solomoni wewe ni mzee, lakini wa Yesu.
Amen.
Solomoni huna swaga, ninazo za Yesu. Solomoni unajua unazeeka kwa ajili ya kulia usiku sana. Nalia kwa Yesu. Wewe unalia na ulevi vipi? Hivyo kwa sababu injili kamili inasukuma yenyewe, inapushi dhambi nje. Ni sawa na pua ya nguruwe au ya mbwa, ukileta tumbaku lazima nguruwe afanye sia. Kwa nini? Kwa sababu una uhai ndani yako.
Amen.
Injili inatupa mbali ile dhambi, nawe unakuwa kitu kipya. Wadada mlioko hapa, mkitaka watu waokoke, wala si nguvu nyingi ya kuhubiri, maisha matakatifu.
Amen.
Unatembea unapita namna hiyo, unasikia unamwona yule kijana ameokoka. Mwingine atasema mimi sipendi kuokoka, lakini napenda anavyoimba, acha nikamsikilize. Yule kijana akiimba ana mapozi yake fulani anafanya. Anakuja kuangalia pozi siku ya pili, usiweke ile, kuwa na wewe na akili. Ukiona kuna wapi, weka pozi nyingine. Siku ya tatu, kuwa na akili, weka pozi. Wanasema hivi, kumbe haishiwagi na mapozi. Na mimi naokoka nione swaga zake mpaka mwisho. Ameokoka kuangalia swaga, anakutana na injili kamili yenye matunda, anakutana na injili kamili yenye matokeo. Unajua mimi niliokoka kumwangalia dada moja anaitwa Joyce. Alikuwa akiimba haleluya tutaimba, yaani vile anavonesa. Nikasema na mimi nikinesanesa vile, aha, nitapendeza. Nimekuja kwa lengo la kunesanesa, navamiwa. Navamiwa miaka 25 sasa. Bado nimevamiwa kwenye hiyo magereza. Bado nimefungwa kwenye hilo gereza la Yesu. Yaani nilipoingia tu kwenye lango pa maskari wakaja wakasema wewe wewe wewe, funga hilo lango hata ukiuko. Na mimi naomba wazidishe minyororo. Yesu zidisha makufuli. Yesu zidisha minyororo ya kunifunga. Ikiwezekana si miguu yangu tu afunge na mikono. Ikiwezekana si mikono yangu tu lakini afunge na macho yangu. Naipenda hii magereza. Twende soma Tito 2:15. Waandishi, kwa sababu ya muda mtaanza na Timotheo wa pili 4:2, lakini Tito 2:15 ndio atakaosoma kwa sababu ya muda. Baba, shida imeingia, kirusi kimeingia kanisani. Hebu kaa chini.
Mchungaji akaja akakwambia, Solomoni mwanangu, Bwana ananiambia tengeneza njia zako. Hauko vizuri Solomoni. Hichi unachokifanya si mchungaji haoni kuwa na upako kuliko yeye. Hivi mchungaji haoni ninavyoimba? Hivi anaanzaje kuniambia mimi ni mtenda dhambi? Anaanzaje? Mimi bwana, makanisa ni mengi bwana. Ni mengi lakini hayana wokovu.
Ndio.
Mengine tu ni makaburi yana mifupa ndani, ndugu zangu. Sio kila msalaba ni ishara ya Yesu. Mengine ni makaburi. Mengine ni magari tu ya zimamoto, mtu wa Mungu. Ananikemea mimi. Ina maana haoni. Kwanza mimi navaa vizuri kuliko mchungaji. Yaani haoni. Hajui. Natoka. Unaenda kule. Power, power, power. Unaambiwa achilia sadaka kujikumuta. Naona hapa mwachilie sadaka. Mnakuwaje eti? Mimi nilijua msipopanga mstari mnakuja kuachilia sadaka kwa baba, niliwashangaa eti. Sawa, haya mnamalizwa, mmetoka. Haya ya kujikumuta. Mpaka unarudi kwako wapi? Gongo la Mboto na miguu. Unaanza kuhesabu mitaa. Wa kwanza, wa pili mpaka Gongo la Mboto. Kesho unafanya biashara. Juzi rafiki yangu akaniambia nimetapeliwa. Majibu mabaya hajaanza leo. Hajaanza leo. Hivi wewe Mungu, wewe kweli umeniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Acha hizo. Dhambi yako naiona. Matokeo yake ukionywa, ukikaripiwa, ukikemewa, shuka, maana Yesu anakupenda. Unajua ukiona mchungaji hakusemeshi, mimi mwanzo nilikuwa najiuliza hivi kwa nini mchungaji hanisemeshi? Ina maana nimeokoka sana nini? Mama mchungaji ananisemaje huko ndani? Ina maana nimekuwaje? Hakikisha hazipiti siku bila nani? Bila babako kukukemea, akukemee. Nenda tena Solomoni. Wasiopenda kukemewa wameanza kulala. Ehe. Nenda hapo. Malizia. Endelea hapo chini.
Anasema asikudharau mtu awaye yote.
Onywa, kemewa, karipia. Na baba unapowaonya, wala usiangalie wanakuonaje watoto wako. Simama katika neno. Waambie baba aliye wa kwako atatulia. Ninaona msafara mkubwa wanakuja.
Amen.
Baba, baba.
Amina.
Wamefika mahali wanasema acha niende tu kanisani ili nikakae na ushirika tu. Sina pa kwenda, naenda tu kanisani. Mtu wa namna hiyo aje hapa mbele kama yupo. Anasema leo nahitaji nguvu ya kusogea tena. Sijakwambia umetenda dhambi, no. Umepita kwenye magumu mazito. Unajua kuna washirika wanasema hivi nikipita mchungaji atanionaje na mimi niko vizuri? Sio tuombe Mungu tena. Watu wa Mungu si alikesha mwenyewe. Kuna mtu aliyekusaidia mama wakati unakesha? Ulibanwa mbavu mwenyewe, ungekufa mwenyewe. Tungekuja tu tungekunywa uji wa maharage, biashara ingeisha, tungekusahau. Lakini kwa nini umekuja leo? Kwa sababu iko nguvu inayokuita tena ili uweze kushinda. Mama yake na mtoto, mlango uko wazi. Sogea hapa mbele tuombe na wewe. Sogea mama. Inua. Sema Bwana Yesu. Inua juu zaidi mama yangu. Inua juu zaidi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Funga macho. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua tena mikono. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema njoo kwangu.
Njoo kwangu.
Nimechoka.
Nimechoka
na mateso.
Na mateso.
Na shida.
Na shida.
Na tabu.
Na tabu.
Magonjwa.
Magonjwa.
Yamekuwa sehemu yangu.
Yamekuwa sehemu yangu.
Ewe Yesu.
Ewe Yesu.
Nimehangaika.
Nimehangaika.
Kwa waganga.
Kwa waganga.
Sikupata jibu.
Sikupata jibu.
Leo.
Leo.
Nimeambiwa.
Nimeambiwa.
Wewe.
Wewe.
Unaokoa.
Unaokoa.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kuniokoa.
Kwa kuniokoa.
Asante Yesu.
Kwa kunitengeneza.
Kwa kunitengeneza.
Ingia kwangu.
Ingia kwangu.
Ingia kwangu.
Ingia kwangu.
Utawale.
Tawale.
Utawale.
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 Maisha yangu.
Maisha yangu.
Njoo Yesu.
Njoo Yesu.
Njoo Yesu.
Njoo Yesu.
Njoo Yesu.
Njoo Yesu.
Simama, nyosheni mikono. Nyosheni mikono huku kanisa. Nyosheni mikono. Nyosheni mikono. Nyosheni mikono tu juu. Nyosheni tu mikono. Nguvu ya kumtoa huko aliko inakuja.
Jesus.
Nyosha mikono juu. Nyosheni tu. Msio miongoni mwa wanaoshangaa hivi ni vyakula vya watoto. Si ndio jamani? Nyosha tu, nyosha. Nyosha juu. Sema asante Yesu. Nyosha, nyosha, nyosha. Kule nyuma sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Kwa kumfungua.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Weka makao ndani yake.
Weka makao Ndani yake.
Kwa jina.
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 Kwa jina Yesu.
Kwa jina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Karabati moyo wake sasa.
Asante Yesu.
Ondoa wale wapangaji ndani ya moyo wake. Hey! Pepo! Pepo kifafa! Pepo la wagusi. Haya. Njia uliyoingilia. Hey!
Asante.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Njia uliyoingilia.
Toka mara moja. Nyofoka. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya kwenu, madhabahu ya ukoo, tunawasha moto mara ya kwanza. Moto mara ya kwanza. Huwezi kupigana na huu moto, huwezi kupigana na huu moto. Moto mara ya pili, moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, mwinue,
Hallelujah.
mwinue. Bandana zako. Unaitwa nani? Unaitwa Rehema. Unaitwa Rehema. Unaitwa Rehema. Unaitwa Rehema. Debora.
Yes.
Kwa jina hilo pepo utakaa ndani yake. Upanga wa Debora ukae kwenye mikono yako.
Yes.
Upanga wa Debora.
Asante.
Hey, hey, hey. Upanga wa Debora ukae kwenye mikono yako, adui asikusogelee kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Mwinue. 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 Mwinue.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Hilo lango lililokushikilia.
Asante kwa ajili ya Debora.
Lango lililokushikilia. Haya. Leo nawapa talaka. Talaka, msirudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funga ule mlango, funga mlango huo. Funga huo mlango, wote tusimame. Watu wa Mungu, tusio miongoni mwa watu wanaoshangaa. Hivi ni vyakula vya watoto wa baba. Kila siku kanisani kwetu haya yatakuwepo, si ndio baba? Watu watafunguliwa kila siku hapa. Msishangae, haya sio ya kushangaa. Sio ya kushangaa. Tunamfungua mwenzetu na kesho na kesho kutwa anakuja kanisani. Anakuja kanisani. Jamani, sio vitu vya kushangaa watumishi wa Mungu. Naomba watu wasogee huku mbele sasa. Watumishi wote sogeeni huku mbele. Umeokoka? Sogea huku mbele. Wote tuliokoka njooni huku mbele. Tuache yule ashughulike naye. Wote tuliokoka tupate hii nguvu jamani ya kushinda vita. Ni kweli kwamba hii nguvu Binti yangu akasema ninamuita baba, ni kwa sababu baba ana mafuta. Ndio maana ile nguvu ilipita kwako. Sasa leo tutatamka nguvu zitapita kwenu nyote. Hizi nguvu za kufungua Yesu amezikabidhi kwenu. Hizi funguo za kuponya Yesu amezikabidhi kwenu. Hizi nguvu za ishara na maajabu Yesu amewakabidhi. Kuna mtu ana wasiwasi. Hey, relax. Dada relax. Sawa. Relax. Relax dada. Relax. Relax. Afu wewe unatoa change kwa mtu unayemjua. Usiwe mwema kupita kiasi binti. Relax. Inua mikono juu. Inueni nyote mikono juu watu wa Mungu. Tunahitaji ile nguvu ya kufungua pasta. Tulipewa zile funguo babangu. Si tunazo zile funguo jamani.
Amina, amina. Amen.
Hatupaswi pepo tukamate tushindwe kumtoa. Ile nguvu ipo. Kuna watu wanaipokea hata kabla sijaita jamani.
Hallelujah.
Ile nguvu ipo mahali hapa. Sio natoa change.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Change ndio inayokuua binti yangu.
Yeah. Hallelujah.
Tunataka ule udhihirisho wa nguvu za Mungu jamani.
Kwa jina la Yesu.
Tunahitaji Baba.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Tunataka ile nguvu kirahisi namna hiyo.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa uzima.
Come out.
Unatosha, unaweza.
Roho unapita ndani ya huyu dada.
Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye katika jina la Yesu Kristo.
Kama kama haya.
Nguvu, nguvu, mamlaka.
Haya. Na kuambia nguvu za Mungu ziingie ndani yako.
Zirika. Zirika Bwana.
Nguvu za Mungu ziingie.
Baba onekana.
Nguvu za Mungu ziingie.
Baba onekana.
Nguvu za Mungu ziingie.
Mtoto wa Bwana. Asante, asante Yesu.
Baba, mtapokea huyo mtoto.
Asante jemadari wetu. Asante jemadari wetu.
Mtapokea huyo mtoto.
Asante na Mungu wetu.
Rabo shekerebo saika.
Jehova Mungu uliye kama wewe.
Hii ni kwa chakula kwa ajili ya watoto wa nyumbani.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote.
Asante Yesu kwa mamlaka unayompa huyu binti.
Jehova dhihirika. Jehova onekana.
Mamlaka ya kiungu sasa inapita ndani yako.
Jehova tena. Katika jina la Yesu.
Ile power inapita ndani yako. Ile nguvu inapita ndani yako.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa, fungua kinywa. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hey, huu mziki wako, huu mziki wako, huu uimbaji wako kijana wangu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Yesu ameua.
Inua kalamu na vitabu ndani yake.
Inua mikono juu.
Huisha iliyo ndani yake.
Inua tu. Inua, nyamaze kimya kijana wangu, ni kweli unaimba lakini umeblokiwa katika ulimwengu wa roho.
Yawe hai tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa uzima na afya, ikatawale uzima wa kiroho, katawale.
Hakuna anayesikia kama unaimba vizuri. Unaimba lakini hakuna anayesikia. Kijana wangu, ni mwanzo wa kuangaza.
Roho Mtakatifu usimpungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, kama ulivyopita kwa Eli ukampa kipawa akimba, kila mtu anamtafuta, kila mtu anatafuta ujumbe kupitia uimbaji.
Wewe haleluya. Wewe ni Mungu, wewe ni mjemadari wetu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa uzima.
Na sasa Baba, naomba nguvu kwa ajili ya huyu kijana.
Jehova unatosha, Baba unaweza.
Paka mafuta katika ulimi wake, mpaka mafuta mabichi katika jina la Yesu.
Mungu dhihirika mwenyewe, onekana mwenyewe Bwana, watumie watoto wako, atumie watumishi wako.
Naam, ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutazama video hii, Mungu ambaye anaendelea kuhudumia watu hawa ambao unawaona katika mtandao huu, ana uwezo pia kukuhudumia mahali popote ulipo unapotazama video hii. Cha kufanya ni kuungana na maombi haya katika roho wakati ambako huduma inaendelea.
Relax, kipaji chako kinakuja.
Bariki wabadilika, tembelea wanaozima, pokea nguvu, pokea uzima.
Relax, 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 relax. Achilia mikono yako juu hewani.
Roho Mtakatifu, fanya hili wako hapa, Bwana jidhihirishe ndani yako katika jina la Yesu.
Kijana, funga macho, achilia mikono yako hewani ili Mungu akuhurumie. Yes, asante Yesu, asante Yesu kwa utendaji. Sasa jidhihirishe, nijue ni roho gani inaishi humu ndani. Baba, hii roho nimeshindwa kuielewa. Sasa jidhihirishe, ni roho ya namna gani hii? Baba, jidhihirishe nijue. Nataka kujua roho iliyoko ndani yako. Mamlaka ya Yesu hakukubembelezi shetani. Tunataka kujua hii roho inayotesa.
Fungua kinywa mara moja kwa jina la Yesu.
Tunataka kujua hii roho inayokutesa.
Sema,
Tunataka kujua ili agano uliloweka, agano la pesa uliloingia, tunataka kujua ulitumia mbinu gani.
sema mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunataka kujua leo ili uwe huru.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe huru kwenye madhabahu ya moto ulao. Madhabahu ya moto ulao. Madhabahu ya moto ulao. Madhabahu ya moto ulao. Mkamateni huyu kijana ili afunguliwe.
Moto wa Bwana ukuwashe.
Hey, ya. Sasa nataka kukubembeleza. Wala msimkemee, hiyo moto inamshughulikia. Hivyo.
Dagon, tunakuapisha
Ya. Sikia. Bado wingu lipo. Usiogope. Unajua watumishi wa Mungu wanaogopaga wakiona vitu kama hivi, hofu inapiga titi titi. Nimeomba kibali kwa Baba. Msiogope. Sipendagi kuomba pasipo kibali kwa Baba, nasema waombee watu. Mimi ni mtoto wa hapa. Watu roho zinapiga. We, una wasiwasi gani? Njoo basi. Wewe njoo. Njoo mwanangu, usiogope kitu. Inua mikono yako juu. Usiogope. Yaani usiogope. Utakuwa na nguvu isiyo kawaida. Nguvu ya kuhubiri. Nguvu ya kushuhudia.
Amen.
Hutakuwa na woga. Utakabili mtu yoyote, awe mkubwa awe mdogo. Utamkabili. Utasema naye na neno lako ndio litakalosikilizwa.
Amina.
Amina.
Kibali cha ajabu juu yako.
Jesus.
Amen.
Naomba kibali cha kuhubiri kote kote unakoenda.
Kwa jina la Yesu.
Ile roho ya woga ndani yako sasa naiondoa. Ile hofu ndani yako inayokuambia nitaanzia wapi naiondoa. Yule adui anayekuambia sasa wewe unaombewa lakini mbona bado niko, hayuko, huo ni uongo wa shetani. Sikiliza, wewe ni mtumishi wa Bwana na Mungu amekupaka mafuta kwa ajili ya Injili. Barikiwa. Asante Yesu. Bwana akutenge na marafiki wabaya.
Amina.
Bwana akutenge mbali na vijana wachafuzi.
Kwa jina la Yesu.
Bwana akutenge mbali nao. Lililo la heri likukaribie kwa haraka. Lililo la kipepo liende mbali nawe kwa mamlaka jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mafuta maradufu yaingie ndani yako. Uwe sababu ya wengi kuokoka. Maisha yako yamtukuze Mungu. Wakikutazama kabla hujaongea waje kwa Yesu. Maisha yako yawe ushuhuda.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yako yaimarishwe.
Bwana,
Karabashakarabosika.
katika jina la Yesu Kristo.
Riakabasaya. Kuna haja ya kujazwa Roho Mtakatifu. Inua mikono juu. Sogeni wote mbele. Kuna haja ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna haja ile nguvu inasababisha mshinde vita. Unaona kwa sababu una nguvu ya Roho Mtakatifu. Karabasana. Karia kama sikaraba. Yataramakori rabosaka. Resaya kamasaya.
Yesu mwenye nguvu na mamlaka.
Yesu, kikiwa kilichotendeka hapa chema.
Ila wewe Yesu mwenye nguvu na uwezo.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Hakuna kama wewe Bwana. Baba, endelea kuonekana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Baba, endelea kufunika. Funika wanao, funika watoto wako.
Watu wakutaje wewe, wasinitaje mimi.
Watambue Bwana, watambue Mfalme. Unatosha, unaweza.
Ndugu zangu mnaoniangalia kwa TV, namba zetu zitapita kwenye skrini yako.
Hakuna wewe ni Mungu, wewe ni hakutaendelea katika jina la Yesu.
Ukiwa una mgonjwa popote, mchungaji wetu atatoa location ya kufika hapa. Karibu baba.
Amen. Asante.
Toa location ya mtu kufika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tupo Kinyerezi Zimbili, mlima wa makimbilio ya Kristo. Hivyo kama una mgonjwa nyumbani na mtu ambaye hawezi, vipofu, viziwi, mabubu, unaweza kuwaleta siku ya Jumapili.
Yes. Yes. Ndio.
Wote waleteni. Ibada inaanza saa 3 kamili ni maombi, saa 4 kamili ni ibada kamili mpaka saa 7:30.
Yes.
Waleteni wote wenye kulemewa na magonjwa mbalimbali, na Mungu yuko mahali hapa atawafungua. Basi msikose. Namba ya simu kama mtakuwa na shida ni 0785 99 8677.
Yeah. Rudia namba simu baba.
Namba ya simu ni 0785 998677.
Naam.
Ukipiga hiyo utanipata masaa 24. Niko hewani.
Hiyo ni namba ya mchungaji wa Mungu. Kwa hiyo njoo mahali hapa, lakini kama uko nyumbani na hauwezi, piga namba ya simu, atakuombea kwa Njia ya simu, si mwingine mkurugenzi wa UGR Upendo Gospel Reaching. Tuko chuo cha wanafunzi wa Biblia Calvary, tunamwabudu Mungu, lakini CPC wamenilea kwa malezi mema. Unachokiona chema ni mafundisho ya CPC, wamenilea. Njoo ulelewe na Mungu akubariki. Amina, watu wa Mungu. Hebu inua mikono yako juu, shangilia Yesu. Hebu shangilia Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Kunja ngumi yako namna hii. Kunja ngumi yako namna hii. Kunja ngumi yako namna hii. Yaani ukunje kwa dada, usikunje kwa woga. Huyo unayepigana naye sio wa kawaida eti. Kunja ngumi yako namna hii. Zungusha. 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 Sema imekuwa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanaokoka.
Watu wameokoka.
Kanisa linajaa.
Kanisa linajaa.
Watu wanakuja.
Watu wanakuja.
Sema njoo.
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 Mungu awatunze nyakati zote.
Amina. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, mkurugenzi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Tunafurahi kukuona, tunaona umeng'aa sana
Amen, amen. Sifa utukufu ni kwa Bwana.
tulivyokuona mwaka jana kule Vumari, lakini leo tunakuona bado umezidi kuwa mdada.
Amina, amina. Ni Bwana anayenitengeneza.
Amen. Tumeona kile ambacho Mungu amekifanya leo katika eneo la Zimbili. Ni lipi ambalo unataka kuwaambia watazamaji?
Nataka niwaambie watazamaji kama nilivyotangulia kusema kwamba kundi la UGR Upendo Gospel Reaching halifungwi na madhehebu. Na nikakwambia kwamba huyu ndugu, huyu baba aliponitafuta kwamba njoo huku kwetu Kinyerezi ulitoe neno la Mungu, kwa kweli nilisikia ndani. Kwa hiyo sikusita kuja hapa kutoa neno la Mungu, na naamini kwamba Mungu amejidhihirisha.
Amen, amen. Vipi kuhusu wale ambao wanaendelea kutazama kupitia mtandao? Je, nguvu ya Mungu inaweza ikawahudumia pia nao?
Inaweza ikawagusa sana wakiamini hiki ambacho wamekisikia leo.
Amen. Vipi kuhusu ile mtumishi au mchungaji ambaye yupo Dar es Salaam na anakutazama sasa hivi? Una neno gani la kumwambia?
Mchungaji uliyeko Dar es Salaam unayenitazama mahali hapa sasa, inawezekana tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya mitandao, WhatsApp, YouTube. Sasa hivi nipo Dar es Salaam na niko chuoni pale Calvary Hill Bible College, niko pale ninasoma, lakini pia una uwezo wa kuniona tukazungumza, maana Jumamosi kuanzia saa 8 tuko huru mpaka Jumatatu tena asubuhi.
Kabla hatujasonga mbele sana, tunaweza tukapata mawasiliano yako ya simu?
Mawasiliano yangu ni 0762 80 10 52, utanipata.
Amen. Sasa naomba kuuliza, wakati upo Dar es Salaam umefunga mikutano au mikutano bado inaendelea?
Ya, kwa kipindi hiki ambacho niko chuoni kwa miezi miwili, mikutano vijana wangu wanaenda, ramani zote tumeratibu, mipango yote tumeratibu, mikakati yote tumeratibu. Kwa hiyo kuwepo mimi shule hakuzuii kazi ya Mungu kuendelea. Bado ukituhitaji piga simu, vijana wako kazini.
Vipi kuhusu mialiko kwa wale walioko Dar es Salaam kwa sasa?
Mialiko iko wazi, fursa ziko wazi, wasiliana nasi, tunaweza tukapangilia na tukaona nini kile kitakachofanyika.
Amen, amen. Neno moja kwa vijana wa UGR popote Tanzania wanapokusikia.
Neno moja kwa vijana wa UGR. Tuko pamoja wanangu, tunaendelea kumtukuza Yesu. Eli Steve, salamu kwako na wengine wote wanaonitazama, salamu kwako. Solomoni nilikuwa naye hapa kwenye ibada hii, salamu na Mungu awatunze.
Okay, tunaomba kuuliza tena kaswali kwa usumbufu. Tulisikia kuhusu mkutano wa Kenya. Nini kinachoendelea mpaka sasa? Maana tumeona ukimya.
Aha, Joshua Karisa tunakuja baba mwezi wa 6 kama tulivyopatana, tunakuja mwezi wa 6. Kwa hiyo usijali, mawasiliano yetu ni yale yale, namba zetu za YouTube, namba zetu za WhatsApp ni zile zile. Kwa hiyo tuwasiliane mwezi wa 6, tupo pamoja.
Okay, vipi kuhusu wale watumishi ambao wanakutazama kutokea nje ya nchi, wanawezaje kukutumia jumbe na kukufikia?
Wanaonitazama kwa njia ya mitandao yetu waliko nje ya nchi, tuwasiliane Kwa mtandao wetu jengekakifikra@gmail.com.
Okay, hiyo ni email. Vipi kuhusu WhatsApp?
WhatsApp namba 0762801052. Nitaendelea kuwepo Dar es Salaam mpaka mwezi wa 3. Watu wa Mirerani ninawapenda, watu wa Arusha ninawapenda. Ninalisalimu kanisa la Calvary Prayer Church mji wa makimbilio Mirerani. Tupo pamoja, Mungu awabariki.